Kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi Oktoba ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waziri mkuu wa kwanza waliokuwa Tanganyika na baadaye akawa rais wa kwanza wa Tanganyika baada ya uhuru mnamo mwaka 1961. Lakini je, tunamkumbukaje? Hapa ni Igoma kwenye mnara ambao ulijengwa kama kumbukizi ya kumwenzi baba wa taifa katika harakati za kuhamasisha vijana kuunga mkono Azimio la Arusha.
Ni takribani mwendo wa dakika 20 kutoka Mwanza mjini mpaka kufika hapa eneo la Igoma, wilaya Ilemela, jijini Mwanza, sehemu ambapo kuna mnara wa kumbukumbu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitembea umbali wa kilomita 225 kutoka Butiama mpaka kufika eneo hili akiwa ameongozana na vijana wakati huo kuweza kuhamasisha vijana kuunga mkono Azimio la Arusha ambalo liliazimishwa mwaka 1967. Je, wakazi wa eneo hili wanaufahamu wowote kuhusu uwepo wa mnara huu?
Kuhusu uelewa na nikasema ndio, wananchi wa Mwanza wanauelewa. Nikianza kuangalia jinsi utalii ulivyokuwa miaka 5 ya nyuma na utalii ulivyo kwa sasa, naweza nikasema kwamba uelewa upo, japokuwa siwezi kusema uelewa umefika kiwango fulani ambapo kimefika tumeridhika kwamba watalii wa ndani wamekuwa wengi na uelewa umekuwa mkubwa sana, lakini kama serikali tunazidi kupambana na kuendeleza kuelimisha wananchi kutumia njia mbalimbali ikiwa na vyombo vya habari kama nyie TV na watu wengine, ili watusaidie kueneza elimu kwa Watanzania wenzetu wajue maeneo mazuri ya historia na vivutio vingine kama tamaduni, fukwe, maeneo ya mashamba ya wanyama na hifadhi za taifa na maeneo mengine kimsingi, ili vijana waweze kupata hamasa kubwa ya kuweza kutembea maeneo hayo. Kwa hiyo mwamko upo, japokuwa si mkubwa sana, lakini mwamko upo, na tunaamini kadri tunavyoendelea kutoa elimu vijana wataendelea kuhamasika na kuwa wanapenda utalii na kutembea maeneo mbalimbali ya vivutio ikiwepo eneo hili la historia ya hayati baba wa taifa.
Kwa upande wao wananchi jijini Mwanza wanamkumbukaje shujaa huyu?
Miaka ambayo kipindi sisi tunasoma ilifikia hatua chakula ikawa ni mtihani. Alhamdulillah, sisi nyumbani hapa kulikuwa kuna mtaa wetu hapo kulikuwa kuna duka ambalo lilikuwa la ushirika ambako watu walikuwa wanapanga foleni kwa ajili ya kufanya kutafuta chakula. Na hii yote hiyo ni kwa sababu ya harakati kubwa ambayo imefanya Mheshimiwa Nyerere ambaye ni marehemu sasa hivi.
Bahati nzuri nimemkuta. Ni mzee ambaye alikuwa anaunganisha watu. Yaani alikuwa kutoka tabaka hili kuna tabaka fulani. Ndio historia sana hiyo ambayo umekuta kwamba Mwalimu Nyerere aliunganisha nchi na nchi.
Alama ya Tanzania tuachia ni ile alama ya kujitegemea, tusiwe tegemezi. Na ukifuatia hotuba zake amesisitiza sana kujitegemea.
Cha kwanza, Nyerere alikuwa hana ubaguzi. Nyerere alikuwa hana ubinafsi. Na Nyerere alikuwa anajali maendeleo na uendelevu wa nchi yetu katika watu wale wadogo wadogo. Lakini leo hii asilimia kubwa wanapewa kipaumbele watu ambayo wako juu kuliko ya wale watu wadogo wadogo.
Mimi naishi kama Nyerere lakini sina tu pesa, ndio sababu unaona unaweza kuona huyu anaishi kiaina aina, lakini mimi nikiwa na pesa nitaishi kama Nyerere.
Si hayo tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisaidia kuunda chama cha Tanganyika African Nation Union TANU alipopewa serikali mnamo mwaka 1960. Nyerere alikuwa waziri kiongozi kisha akawa rais baada ya uhuru mnamo mwaka 1962 na kisha jamhuri ambapo yeye alikuwa ndiye rais wa kwanza, lakini miaka 2 baadaye Tanganyika ikaungana na Zanzibari mnamo mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo mwaka 1985 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aling'atuka na kumwachia kijiti Ali Hassan Mwinyi, lakini aliendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hadi kufikia mwaka 1990 alipoamua kuachana na siasa na kisha kurudi kijijini kwake Butiama. Miongoni mwa mambo makubwa aliyoyafanya baba wa taifa ni pamoja na usuluhishi wa migogoro mbalimbali katika mataifa yapatikanayo Afrika. Mwaka 1996 Alihudumu kama miongoni mwa wasuluhishi katika mgogoro uliokuwa ukiwaka moto huko nchini Burundi. Hayo ni machache miongoni mwa mengi aliyofanya hayati baba wa taifa. Hakika atazidi kukumbukwa na kuishi miongoni mwa Watanzania, Afrika na dunia nzima. Mwisho wa makala fupi kumhusu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante na kwaheri kwa sasa.